Alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu wa barakatuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, يقول النووي رحمه الله تعالى في كتابه Riyadh Salihin: وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من يريد الله به خيرا يصب منه. رواه البخاري. Mtume sallallahu alayhi wasallam anaelezea katika hii hadithi kwamba, na hapa ataleta jumlatan min alahadith, kwamba yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anamtakia kheri, yusabu minhu, kwamba hupatwa na matatizo. Yusabu minhu ay yuwajjahu ilayhi musibatan, yuwajjahu ilayhi almusiba fi malihi au badanihi au mahbubatihi. Kama mtu ambaye Allah anampenda basi atapata msiba, utamwelekea msiba katika mali yake, kwenye kiwiliwili chake na katika vile anavyovipenda. Lazima atapata matatizo na msiba, lazima atapata matatizo na msiba. Mayuridillahu bihi khairan yusabu minhu, yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anamtakia khairi basi atapata matatizo mbalimbali yatamjia, atapata shida mbalimbali. Na hadithi hii rawahu al-Bukhari, ameipokea al-Imam al-Bukhari. Wallabatu yusib yani bi fathi al-dhad wa kasriha, na wengine wakawa wamedhibiti kwamba yusib bila kusema yusab. Tukisema kwamba yusab minhu kwa maana atapatwa na msiba, tukisema yusibu minhu kwa maana atapata katika mitihani, yeye mwenyewe atapata mitihani. Yusibu minhu kwa maana yeye mwenyewe anapata sehemu katika nini? Katika mitihani. Yusab kwa maana anapatwa, ataelekezewa msiba, atapata msiba, yani anapatwa. Yusib kwa maana anapata. Mashi. Na hii inakuwa ni dalilu mahabba, ni dalili ya kwamba mtu anapendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ni sehemu miongoni mwa sehemu za maisha ya binadamu, kwamba mtu anaweza akawa anapendwa na Allah lakini akaishi katika matatizo. Mtu anaweza akawa anaishi akiwa ni taqiyan lakini akawa ni mwenye kupata matatizo. Na mwingine inawezekana akawa anapata matatizo lakini kwa sababu ya nini? Adhunub. Kwa sababu ya nani? Kwa sababu ya madhambi. Mwingine inawezekana akapata matatizo kwa sababu ya madhambi. Allah subhanahu wa ta'ala akampa matatizo li ajli tanbih. Allah akampa matatizo kwa ajili ya tanbih, kwamba ili apate kuzinduka. Hiyo ni sunna miongoni mwa sunna za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo anamtanabahisha ili mtu atanabah kwamba madha faala al-abd, kwamba amefanya nini mja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maana ule msiba ameupata kwa sababu ya yeye mwenyewe amejiachia katika maasi. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala akawa amempa ili ambe tambihi, na inawezekana asitanabahike, kad la yantabih, akaishi hivyo hivyo hali ya kuwa yuko katika madhambi, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akaja kumwadhibu tena akhira. Akaja kumwadhibu akhira Allah subhanahu wa ta'ala. Inasemaje aya katika surati Taha? Inasemaje katika surati Taha? Fa innahu wa yahshuhu yawm al-qiyamati a'ma. Inaanzaje? Man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, yule ambaye anapinga anakengeuka dhikri zangu, ambaye anakataa utajo wangu, anazipinga ayati zangu, basi yeye ataishi maisha ya dhiki. Wanahshuruhu yawm alqiyamati a'ma, na tutamfufua siku ya kiyama hadi ya kuwa ni kipofu. Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira, atasema ya Rabbi, kwa nini umenifufua hali ya kuwa mimi ni kipofu, hali ya kuwa duniani nilikuwa ninaona.
Qala kadhalika, akasema hivyo hivyo, atatka ayatuna, zimekujia aya zetu, fanasitaha, ukawa umeziacha, fanasitaha, ukawa umeziacha. Wakadhalika alyawma tunsa, na wewe leo unakuwa ni mwenye kusahaulika, unakuwa ni mwenye kuachwa. Yani nasia inakuja kwa maana ya taraka, na kwa maana ya nasia kwa maana ya nini? Ya kusahau. Tumeelewana hapo? Na maana wanaweza kaja wale ashaira wanaofanya ta'wili ya sifati wakasema kwamba hapa tunsa, mbona Allah subhanahu wa ta'ala wakadhalika alyawma tunsa, Tumefahamiana hapo? Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema wama kana rabbuka nasiya, kwamba Allah sio mwenye kusahau. Kwa pale alipokuwa anasema kwamba kadhalika atatka ayatuna fanasitaha, ukaziacha. Yani hapa nasia imekuja kwa maana ya nini? Atark. Hata ukitafsiri kwamba akazisahau, kwa maana akazisahau katika manzi ya nini? Kuziacha, akawa ameziacha. Wakadhalika alyawma tunsa, na wewe mwenyewe utakuwa ni mwenye kuachwa, unaachwa kama vile ambavyo ulivyoziacha aya za Allah tabaraka wa taala wa taqaddasa wa tamajjad. Hiyo ni hali miongoni mwa hali za mtu, kwa maana inawezekana ukapata mtihani kwa sababu unapendwa na Allah, kama ilivyokuja katika hii hadithi na kama itakavyokuja katika hadithi nyingine. Na vile vile inawezekana ukawa umepata balaa ili uwe na tambihi, na kama hujatanabahika utaishi hivyo hivyo katika hali ya matatizo, na utakuja kufufuliwa katika hali ya nini? Hali ya matatizo hivyo hivyo, kwa sababu umepewa tambihi ukawa hujatanabaika. Na vile vile naona katika hiyo hiyo hali unaweza ukaishi kwa matatizo ili upate ujira, na hii inaingia pia katika hii hadithi, ili upate ujira mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na yale ambayo Allah amekuandalia, kutokana na yale ambayo Allah amekuandalia. Inawezekana Ibn Adam Allah subhanahu wa ta'ala a'adda lahu manzilatan min manazil aljanna, Allah akamwandalia manzila katika manzila ya peponi, la yablughuha bi'amalihi, hawezi kuyafikia kwa matendo yake. Yani yale matendo yuko nayo hayatoshi kuweza kuingia peponi. Sasa kwa sababu Allah ashakuandikia kwamba utaingia peponi au utaingia katika manzila fulani katika pepo, fayabtalika Allah wa yakhtabiruk, Allah anakupa mtihani wa kuondokewa yule ambaye ulikuwa unampenda, ya kufilisika, ya kupata matatizo mbalimbali, ya kuumwa, ya kupata shida mbalimbali, wama ila dhalika, umaskini. Nini lengo? Allah subhanahu wa ta'ala anataka kwa mtihani huo uweze kufikia katika sehemu miongoni mwa sehemu za nini, za hiyo manzila. Kwa sababu matendo yako hayatoshi, swala zako, funga zako, wama ila dhalika havitoshi. Sasa Allah anakupa mtihani ili akulipe thawabu uweze kufikia katika nini, katika manzila. Na ndio utasikia kuna watu, utasikia mtu amekamatwa akawekwa jela, hana kosa, hana kosa la kupelekwa jela, lakini amepelekwa jela kwa nini? Naona kwa amesingiziwa, si ndio maana yake hiyo? Amesingiziwa, amebambikiwa kesi. Kumbe wewe umekaa jela, kila wakifanya watu wanatoka, kila wakifanya wewe unabaki, kila ukifanya kadha na kadha wewe unabaki. Kuna watu wanakuwa wanagandamiza kwamba ili usitoke, kumbe wanakutengenezea manzila juu ya hali ya juu. Kwa hiyo ahyana ukipata mtihani, la taqlaq, la taqlaq, usikereke nani moyo wako. Inawezekana Allah subhanahu wa ta'ala yuriduka an tablugha ila almanazili min aljanna, Allah anataka ufikie katika manzili miongoni mwa manzili ya pepo. Mal wajibu alayka ayuha al-akhi almuslimu mubtala, nini wajibu kwa wewe Muislamu ambaye umepewa mtihani? As-sabr, as-sabr ya sheikh. Ukiwa na subira khalas, ukishakuwa na subira khalas. Shida ni wewe kutokuwa na subira. Tatizo linalopatikana hapo ni wewe kutokuwa na subira, lakini kama una subira hii manzila biidhnillahi azza wa jalla, basi utaweza kuifikia biidhnillahi azza wa jalla. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi ya Anas, wa an Anas radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la yatamannayanna ahadukum almauta, astamani mmoja wenu umauti, lidhurrin asabahu, kwa sababu ya matatizo ambayo yamempata. Astamani mmoja wenu umauti kwa sababu ya matatizo yaliyompata. Fa in kana la budda fa'ilan, ikiwa hamna namna, hakiwa hamna namna, Lazima atamani mauti. Falyaqul, aseme Allahumma ahyini, Allahumma ahyini ma kanat alhayatu khayran li, ya Allah nakuomba unihuishe niishi mimi ya Rabbi, maadamu maisha ni khairi kwangu. Watawafani idha kanat alwafatu khayran li, na nifishe ya Rabbi ikiwa kufa ni khairi kwangu. Muttafaqun alayhi, hadithi ni muttafaqun alayhi. Hapo itakuwa inaruhusiwa, yani kwa maana umuombe Allah ikiwa hamna namna, omba dua kwa sababu kama hii kwamba ya Rabbi, kama maisha kwangu mimi ni khairi basi niishi, na kama kufa kwangu mimi itakuwa ni khairi basi ya Rabbi nifishe. Na baadhi ya ahlul ilmi wakasema kuhusiana na swala hili la kwamba la yajuzu tamanni almaut, haitofaa mtu kuomba mauti katika kwa ajili ya nafsi yake. Wakasema kwamba ni wakati gani itafaa mtu sasa anatakiwa aombe mauti? Pale ambapo ardhi itakuwa imejaa fitna, mtu akaona ardhi imejaa fitna na huenda akashindwa subira, basi hapo itafaa. Na wasayati zamanu, kuna zama zitakuja watu watakuwa wanatamani umauti, watu watakuwa wanatamani umauti kutokana na ile fitna ilivyozagaa, fitna namna ilivyoenea duniani, watu watakuwa wale as-salihun watakuwa wanatamani kufa. Na ndio kama ilivyokuja katika athari ya ikhwata kwamba atakuwa anapita mtu mwema katika kaburi, anasema laiti lau hili kaburi lingekuwa ni la kwangu, ingekuwa ni mimi, yani lau kama mimi, lau kuntu makana, ingekuwa mimi ndo niko sehemu yake. Kwa nini? Kwa sababu ya ile shida ya fitna itakapokuwa, shida ya fitna itakapokuwa. Na haya utakuja kuyaona ukisoma katika kitabu al-Fitan Sheikh, ambacho hata al-Imam Sheikh al-Islam fi hadha al-asr Abdul Aziz bin Baz rahimahullah ta'ala amesema kwamba yote, yani tusomeshe sana hii kitabu al-Fitan, tusomeshe sana kitabu al-Fitan. Kwa nini? Kwa sababu kitabu al-Fitan, ya ikhwata, mambo yote ambayo zile hadithi zote ambazo zimetajwa katika kitabu al-Fitan ya Imam al-Bukhari ndio mambo ambayo yanaendelea sasa. Unaweza kusema labda Imam al-Bukhari au Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwepo katika zama hizi. Mambo ambayo yanafanyika sasa ndio yapo. Na sisi walillahi alhamdu tuna mpango hapa, na tuna mpango. Jambo la kwanza, kutokana na hali namna zilivyo, yani kila asubuhi tutakuwa tunasoma nani tutatangaza yani mata ili muweze kutoa photocopy. Tutasoma nini inayofungamana na Sheikh Saleh Al-Fawzan hafidhahullah ta'ala, alwala wal bara, alwala wal bara ya Sheikh Saleh Al-Fawzan, ili watu muweze kufahamu masala ya alwala wal bara, tuweze kujua wala wetu, alwala lillahi wal rasul walid-din, alwala lilmanhaj salafi, tuweze kuyafahamu haya. Lakini baada ya alwala wal bara tutakimbilia katika kitabu madha, kitabu alfitan. Naam, kujua manhaj, nawaambieni ya ikhwa, kujua manhaj salafi ni bora kujua, ni bora kuliko kujua faraidh, namna ya kugawa mirathi, ni bora kuliko kujua nini fiqhi. Tumefahamiana hapo, hii fiqhi ya furu'. Bora ukosee kuswali, bora ukosee kuswali kuliko kutojua manhaji. Sisi tumefahamiana hapo. Na haya mambo ni mutalazima. Haiwezekani ukajua manhaji hizi usijue nini, usijue kuswali. Lazima utajua, utakuwa unajua kuswali, lakini hii inaisema bitakid wal mubalagha kwamba bora usijue kuswali lakini ujue manhaji, ujue kwamba wewe unajua maana unaifahamu manhaji ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba wako. Bora wewe ukuwa katika ndani ya manhaji ni bora kwako kuliko kuishi, kuliko kula, kuliko kunywa. Bora ujue manhaj ukose vyote hivyo. Almanhaj indaka ayuha almuslim kasamak fil ma, hayatuka fi manhaj salafi ka hayati samaki fi madha fil ma. Hivyo ndivyo ilivyo maisha yako na manhaj salafi ni kama maisha ya samaki katika nini? Katika maji. Fa inna samaka idha ukhrija min madha Idha ukhrija min alma fa innahu yahlik, si ndio maana yake hiyo? Wa anta aidan kadhalika idha kharajta min almanhaj halakt, faman kharaja min manhaj salafi haraka. Hadha huwa almanhaj salafi safinatu Nuh, man rakibahu naja wa man takhallafa anhu halak. Hadha huwa, hadha huwa ya Sheikh. Kwa hiyo haya masala lazima tujikumbushe, lazima tukumbushane, tusome ili tuweze kujua manhaji ahli sunnati wal jamaa. Kwa hiyo ukiangalia katika kitabu al-Fitan utakuta as-salihun fi akhir zaman watakimbia, watakuwa wanakimbia, wengine watakuwa mtu anaamua kwenda kuishi kijijini huko kwa sababu mijini fitna isha nani, na mwingine atakuwa anabadilisha biashara, alikuwa anauza biashara ya kawaida anabadilisha na anauza biashara yake, mali zake, anaenda kununua ng'ombe na mbuzi na ngamia, anaenda kuishi huko mapolini kama Masai. Yafiru lidinihi min alfitan, anakimbia kwa ajili ya dini yake kutokana na nini? Kutokana na fitna. Fitna itakuwa ni kubwa, na fitna kwa sababu itakuwa inakusababisha kuweza kuondoa katika nini? Katika dini ya Allah tabaraka wa taala wa taqaddasa tamajjad. Kwa hiyo pale inapokuwa imetokea fitna, mtu anaweza kaomba umauti, kwamba bora sasa hapa mambo yashakuwa makubwa, bora nife niende zangu, kwa sababu hali imekuwa ni ngumu. Kwa hiyo mtu ataona kwamba bora aombe umauti. Wa an Abi Abdillah Habbab ibn al-Arat radiyallahu anhu qala, toko Abi Abdillah Habbab ibn al-Arat Allah mridhia anasema, shakauna ila Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, tulishtakia kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa huwa mutawassidun burdahu, wa huwa mutawassidun burdatan, hali ya kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa amelalia, yani ameweka mto, amelalia nini? Amelalia shuka. Buruda hapa ni shuka. Kisa'un wa hattatun ni lile shuka ambalo linakuwa na nini? Linakuwa na mistari mistari. Kwa hiyo Mtume akawa amelilalia, amelifanya kama vile mto. Sasa wakaenda kumshtakia ya Rasulullah, akiwa katika hiyo hali yake amelishika nani shuka, amelifanya kama mtu, amelilalia, amelikunja kunja, amelilalia. Faqultu, nikamwambia ya Rasulullah, burtadatahu fi dhilli alkaaba, Mtume akiwa katika kivuli cha Kaaba amelala, wakaenda kumshtakia. Faqulna ala tastansir lana, ala tastansir lana ya Rasulullah, kwa nini usituombee nusra? Ala tastansir lana ya Rasulullah, kwa nini usituombee nusra? Ala tad'u lana, kwa nini ya Rasulullah usituombee? Faqala, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, yani akamwambia hawa masahaba, kwa sababu walikuwa wanateswa na Makuraishi, walikuwa wanateswa na wale mushrikuna. Akamwambia qad kana man qablakum, walikuwa wale waliokuwa kabla yenu, yu'khadhu ar-rajulu, anachukuliwa mtu, fayuhfaru lahu fil ardi, fayuhfaru lahu fil ardi, kwamba anachimbiwa shimo katika ardhi, linachimbwa shimo katika ardhi, fayuj'alu fiha, anawekwa ndani, linachimbwa shimo, unawekwa katika hilo shimo. Thumma yu'ta bil minshar, kwa maana wakishamweka katika lile shimo wanafikia udongo ili asiweze kutoka. Tumefahamiana hapo, wanafikia udongo ili asiweze kutoka. Thumma yu'ta bil minshar, kisha baadaye unaitwa msumeno, kisha baadaye unaitwa msumeno. Fayudhau ala ra'sihi, ule msumeno unawekwa kwenye kichwa chake. Fayuj'al nisfain, anakatwa nusu mbili, kinakatwa kichwa chake nusu mbili, ili yale maumivu yawe ni makali zaidi. Kwa maana vile unapokuwa unaona ile msumeno ile, yule anakata au anakata peke yake, au ahyana mtu ikiwa ni mkubwa unakuta huyu ameshika huku na huyu amekushika kwingine, wanakata ile miti mikubwa ile. Na hivi ndio hivyo hivyo, unakuja msumeno unawekwa kwenye kichwa chako, unaanza kukatwa kidogo kidogo ili upate maumivu makali. Wewe fikiria msumeno namna ulivyokaa, Sheikh, fikiria msumeno namna ulivyokaa, wanamkata ili apate maumivu makali. Lakini pamoja na hayo, wayumshatu bil amshatin, pamoja na kukatwa kwake wanakuwa kama vile Wanamchanua, yani wanamchana nywele. Wewe ashapata maumivu ya kukatwa kwenye kichwa, wanatafuta chanuo la chuma, wanaanza kumchanua zile nywele ili apate maumivu zaidi. Wayumshatu bi amshatil hadid, anakuwa anatanuliwa kwa chanuo la chuma. Maduna lahmihi wa azmihi, yale ambayo yaliyokuwa kati ya lahmihi, nyama yake na nini na nyama yake, kwa maana wanamchokonoa chokonoa. Naam, naam, yale yaliyokuwa kati ya nyama na nini na mifupa, kwa maana wanakuwa wanachokonoa chokonoa na kile chuma wanachokonoa shekh, ili apate maumivu makali. Sasa kwa nini wanafanya hivyo? Ma yasudduhu dhalika an dini, pamoja na kufanya yote hayo mateso wanayompa, halimzuii hilo isipokuwa dini yake, halimzuii hilo an dinihi, kuiacha dini yake, an dinihi, kuiacha dini yake. Wanamsumbua, lakini anakomaa, anakomaa anabaki katika dini yake. Na mfano hilo umemwona Bilal ibn Abi Rabah. Bilal alipokuwa anapigwa shekh, inatafutwa bonge la jiwe linawekwa juu ya tumbo, anapigwa Bilal ibn Rabah, lakini anasema ahadun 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 ahadun, kwamba Allah ni mmoja, Allah ni mmoja. Hakuna kinachomzuia isipokuwa kufuata dini ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ummu Yasir na Abu Yasir, naona wanachukua farasi wanaiweka huku na nyingine huku, wanafunga miguu ya nani? Ya Ummu Yasir, wanamkata nisfaini, nusu mbili, nusu mbili ya Sheikh. Naam, naam, Ammar bin naam, naam, Ummu Ammar, naam, Ummu Ammar. Kwa hiyo walikuwa wanapata mateso. Huyu Yasir ambaye ndo Abu Ammar na nani na mke wake, naona na mke wake, naam. Kwa hiyo haya mateso aliyapata, lakini yote hayo utakayopata hautakiwi kuacha dini kwa sababu ya matatizo au mateso, haifai, la yajuz. Wallahi, na hapa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wallahi na hapa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, la yutimmanna Allahu hadha al-amr, na hapa kwa hakika kabisa Allah subhanahu wa ta'ala atalitimiza jambo hili la Uislamu. Lazima Uislamu utatimia, na Allah ashautimiza Uislamu. Wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimekutimizieni neema yangu, kwa maana haihitaji ziada na wala haitopungua, kwa sababu ishatimia. Hatta yasira rakibu min Sanaa, mpaka itafika kipindi yule ambaye anasafiri atakuwa anaweza kutembea mwendo kutoka Sanaa ila Hadramaut, mpaka Hadramaut. Anatoka Sanaa katika biladul Yaman mpaka kuelekea Hadramaut akiwa la yakhafu illa Allah, haogopi isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wadhiba ala ghanami, na anaogopea wale mbwa mwitu kutokana na nini? Kutokana na wanyama wake, yani mbuzi wake au kondoo wake. Kwa maana amani itatanda, kwa sababu Uislamu ukija unakuja na amani. Kwa hiyo mtu ataweza kutembea masafa marefu, haogopei jambo lolote, kwa sababu kuna amani na Allah shautimiza huu Uislamu. Walakinakum tastajilun, lakini nyinyi mnafanya haraka, fanyeni subira. Rawahu al-Bukhari, hadithi hii ameipokea al-Imam al-Bukhari. Wa fi riwaya, na katika riwaya, wa huwa mutawassilun burdatan wa qad laqina min al-mushrikina shiddatan, Mtume alikuwa amelalia shuka lake, yani amelifanya kama mto, na sisi tulikuwa tumepata shida kutoka kwa washirikina. Kwa hiyo ayuha al-akhi al-muslim wa ayatuha al-akhawatu al-muslima, kwa maana haifai mtu kuiacha dini yako kwa sababu ya matatizo yaliyokupata, au kausingizia Uislamu kama mimi sipati kwa sababu ya Uislamu, au kama wewe ni daia adai ila Allah azza wa jalla ukaacha da'wa kwa sababu umeacha, umekosa awan, umekosa watu wa kukusaidia. Songa mbele, songa mbele. Ad-da'watu qa'ima, da'wa ni yenye kusimama pamoja na uwepo wa matatizo au uwepo wa nini, uwepo wa raha. Hamna kuacha da'wa. Sasa sikwambii kama uko katika hali ya raha, sikwambii kama utakapokuwa katika hali ya raha. Ukiwa katika hali ya raha, hii inakuwa ni mimbabi au la ya Sheikh. Ukiwa katika hali ya raha na ukwasi, Allah subhanahu wa ta'ala anakuruzuku, Hiyo ni katika mlango wa aula kwamba uwe na subira, na ni katika mlango wa aula kwamba usonge mbele katika kupambana kwa ajili ya dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, usonge mbele katika kupambana na kuleta manfaa na kuisongesha mbele dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha akasema An-Nawawi rahimahullah ta'ala, wa an Ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu qala lamma kana yawm Hunain, ilipokuwa siku ya Hunain, athara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nasan fil qisma, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwapendelea watu katika kuugawaji. Yani kwa maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anawapa watu kwa kuwapendelea. Anawapendelea vipi? Kwa kutokana na maslaha. Kwa sababu imam, mtawala, kiongozi, yeye anaweza akampa huyu na akamnyima huyu kutokana na yale maslahi anayoyakadiria yeye mwenyewe. Wewe raia unaweza kuwa unaona maslahi fulani hayapo, lakini kiongozi anaona haya maslahi yapo. Na kiongozi lahu ayuqaddira, kiongozi lahu ayuqaddira ya sheikh, yeye inafaa kukadiria, walahu ayajtahida, na yeye inafaa kufanyaje? Inafaa kujitahidi. Fa idha ijtahada al-hakim, hakim au ni qadhi au ni mtawala, akijitahidi liajli raiyatihi lima fihi maslaha, akajitahidi kwa ajili ya raia wake wale ambao anawaongoza, kwa ajili ya yale maslahi anayoyafikiria kwamba mimi najitahidi nafanya hivi kwa sababu nahisi kuna maslahi, wananchi watapata maslahi kadha. Fa in asaba falahu ajran, ikiwa atapatia atapata ujira mara mbili. Wa in akhtaa, akawa amejitahidi akakosea, falahu ajrun wahid, atapata ujira mmoja. Wal khata'u maghfurun, na kosa litakuwa lenye kusamehewa, lakini kwa sharti ndani yake kuwe na nini? Kuwe na maslahi, kwamba hapa tukipitisha barabara au tukijenga kitu fulani hapa kuna maslahi yatapatikana. Kweli akaiweka barabara au akafanya kitu fulani hivi kikaleta maslahi. Yakipatikana maslahi, basi maslahi hayo yanahesabika nini ya ikhwa? Hayo maslahi yanakuwa yanahesabika kama anapata ujira mara mbili. Lakini sasa akafanya mathalan, akafanya jambo hilo, bwana mimi nachukua pesa katika Baitul Mali au katika Wizara ya Fedha au Wizaratul Malia, katika Wizara ya Mali, tunachimba mabwawa au tunafanya kadha na kadha, kwa lengo lima fihi maslahatu raia, kwa yale ambayo ndani kuna maslahi ya raia, anania kabisa. Innamal a'malu binniyat, tumeelewana hapo? Innamal a'malu binniyat, nia yake inamwambia hivyo hivyo kwamba hapa maslahi yatapatikana, lakini malasafi shadid akawa maslahi hayajapatikana, yale ambayo ameyakadiria, ambayo ameyafikiria kujitahidi, yakawa hayajawezekana. Mal hukum? Je, anapata madhambi? La, la ya'tham, lakini anapata thawabu moja kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya ijtihad. Na ama makosa yanakuwa ni yenye kufanyaje? Ni yenye kusamehewa. Yani kama ilivyokuwa ijtihadi ya mujtahid katika dini, na vile vile inakuwa ni ijtihadi katika mujtahidi ambaye anakuwa anayafanya mambo ya raia, lakini kwa sharti kwamba jambo hilo analolifanya alifanye kwa lengo la kupatikana maslahi ya wale anaoongoza. Kama si hivyo tu akawa anafanya kwa ajili ya jambo jingine, ili apate fedha, ili apate kadha na kadha, hapo anapata madhambi mahadh, madhambi ya dhulma, na ataingia katika ile hadithi ya yule kiongozi ambaye anawaminya raia wake. Faman shaqa shaqa, yule ambaye anawaminya na kuwatia matatizo, na Allah subhanahu wa ta'ala atafanyaje? Atamtia matatizo, atamuuliza siku ya kiyama na atamuadhibu kwa sababu ya kuwasumbua. Kwa hiyo almuhim, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa amewapendelea baadhi ya watu kwa sababu anaona kuna maslaha. Fa'ata al-Aqra' ibn Habis, akawa amempa al-Aqra' ibn Habis 100 min al-ibli, akampa ngamia 100, akampa ngamia mia ngapi? 100. Wa a'ta Uyayna ibn Husayn au ibn Hisni mithla dhalika, na huyu Uyayna akawa amempa pia ngamia mia ngapi? Ngamia 100, yani mfano wa hilo. Wa a'ta nasan Min ashrafin wa ata nasan min ashrafi al-arab, akawa amewapa watu katika viongozi wa Waarabu, huyu anampa kadha, huyu anampa kadha. Wa atharahum yawma idhin fil qisma, akawa amewapendelea siku hiyo katika ugawaji. Faqala rajulun, mtu mmoja akasema. Faqala rajulun, mtu mmoja akasema. Na katika baadhi ya hadithi nimemtaja huyo mtu ni Dhul Khuwaisira, kidume cha Khawarij, ki Al-Shababu hicho, ki Al-Qaida, kikasema wallahi inna hadhihi qismatun ma udila fiha. Kidume kikasema hakika ugawaji huu hakuna uadilifu, ma udila fiha, haujafanyika uadilifu. Wama urida biha wajhu Allah azza wa jalla, na kwamba haijatakwa katika kisma hiki uso wa Allah subhanahu wa ta'ala. Faqultu, nikasema, nani huyo? Abdullah ibn Mas'ud. Wallahi la ukhbiranna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, wallahi nitamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faataituhu fa akhbartuhu bima qala, nikamwendea nikamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhusiana na yale aliyosema huyu bwana. Fataghayyara wajhuhu hatta kana kasirf, uso wa Mtume akakasirika, uso wako ukabadilika mpaka Mtume sallama ukawa ni weupe kama vile ile rangi ambao watu wanakuwa wanawekea vitambaa kwa lengo la kubadilishia rangi. Tumefahamiana hapo? Naam. Yani akawa kama vile ile rangi nyekundu ambao ukiichomeka kitambaa cheupe kinabadilika nini? Kinakuwa rangi hiyo. Thumma qala, akasema alayhi wasallam, faman ya'dil idha lam ya'dil, faman ya'dil idha lam ya'dil, faman ya'dil idha lam ya'dil Allah wa rasulahu, nani atafanya uadilifu kama Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake hawajafanya uadilifu? Na katika riwaya, man ya'dil idha lam a'dil, nani atafanya uadilifu kama mimi sijafanya uadilifu? Ni mtu gani ambaye anaweza kufanya uadilifu kama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hajafanya uadilifu? Nani anaweza kufanya uadilifu? Na yeye Mtume sallam ndiye aliyesema kwamba inna atqakum wa alamakum billahi ana, hakika mcha Mungu zaidi kuliko nyinyi, anayemjua zaidi kuliko kila kitu ni mimi. Tupo namjua zaidi Allah tabaraka wa taala. Waman kana lillahi araf kana lahu madha akhwaf, yule ambaye anakuwa anamjua zaidi Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa anamuogopa zaidi, na atakuwa anamcha zaidi, na atakuwa anampenda zaidi, atakuwa anampenda zaidi. Shekhi wangu, ukimjua sana Allah utampenda sana, na utapata nini? Utasikia kifua chako kimekuwa na saa, kimekuwa kipana, kitakuwa na amani. Na hapo kuna baadhi ya ulama nilidokeza hilo ya ikhwata, wanahimiza sana kitabu tauhid. Fikirieni hiki kitabu tauhid ya ikhwata, kitabu tauhid alladhi huwa haqu Allah ala al-abid. Maulama kina Sheikh Abdul Aziz bin Baz, huyu mufti al-mamlaka, na mufti mamlaka huyu Sheikh Abdul Aziz al-Sheikh, hawa maulama wakubwa wote hawa kanu yudarrisuna kitab at-tauhid, wa idha intahu min kitab at-tauhid badau aidan fi kitabi madha at-tauhid. Watu wanamuuliza Ibn Baz, madha baada kitab at-tauhid? Anamwambia baada kitab at-tauhid kitabu at-tauhid. Kitabu tauhid kina habari nzito Sheikh, kwa sababu pale unasoma nani, unasoma tauhid rububiyya na tauhid madha al-asma wa sifat. Tauhid rububiyya, tauhid al-uluhiyya na tauhid yani kwa maana mule kuna tauhidi zote tatu, lakini sana sana tauhid al-uluhiyya, sana sana tauhid al-uluhiyya. Na zile ambazo zimetajwa katika tauhid rububiyya, basi ukishaijua tauhid rububiyya ndio hiyo tauhid madha al-asma wa sifat. Na hiyo ndio maana ya ulama wakawa wameigawa tauhidi baadhi yao ala madha ala qismain. Kwa hiyo katika huu muntalaq wakasema hivi, man darasa kitab at-tauhid wa aqidat al-wasitiyya laqiya Allah subhanahu wa ta'ala saliman insha Allah. Ukisoma kitabu tauhid ukakijua vizuri, Ukaisoma Aqidatul Wasitiyya ukaijua vizuri na ukaihifadhi, ukaifanyia kazi hivi, Sheikh, unakutana na Allah insha Allah ukiwa umesalimika, kwa sababu unajua tauhid ya rububia na uluhiyya, unajua tauhidul asma wa sifat kabisa. Sheikh, kitabu tauhid sio jambo la kuchezea Sheikh, na Aqidatul Wasitiyya hapo utamjua Allah. Na unapohifadhi kitabu tauhid Sheikh na Aqidatul Wasitiyya, kuna namna fulani unabadilika katika maisha yako, kuna mabadiliko fulani unayasikia katika moyo wako kwamba kuna yapo mabadiliko unayaona, kwa sababu unamjua Allah subhanahu wa ta'ala kabisa moja kwa moja. Unamjua Allah subhanahu wa ta'ala kwa zile sifa ambazo Allah ametutajia, kwa yale ambayo Allah ametuelezea, unamfahamu Allah tabarak wa ta'ala. Sasa kwa talibu ilmi anatakiwa ajitahidi ahifadhi kitabu tauhid, ahifadhi aqidatu madha alwasitiyya. Bali baadhi ahli ilmi wameaujabu dhalika, wamesema kama hii ni wajibu hifdhu kitabu tauhid wa aqidatu alwasitiyya. Baadhi ya ahli ilmi wamesema ni wajibu. Sasa tunarudi katika hadithi, man ya'dil idha lam a'dil, nani atafanya uadilifu kama mimi sijafanya uadilifu? Au katika hadithi yetu, man ya'dil idha lam ya'dil Allah wa rasuluhu, nani atafanya uadilifu kama Allah na mtume wake hawajafanya uadilifu? Thumma qala, kisha Mtume sallam akasema, yarhamullahu Musa, Allah amrehemu Musa, udhiya bi akthar min hadha fasabar, alipata maudhi zaidi ya hili akawa amesubiri. Musa alipata maudhi zaidi ya hili akawa amesubiri. Faqultu, nikawa nimesema, yani kutokana na zile hasira ambazo ameziona Abdullah ibn Mas'ud na namna Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokasirika, akasema la jarama, akasema la jarama, kwamba hakuna budi, la jarama, kwamba hakuna budi, la arfa'u ilayhi ba'daha hadithan, sitompelekea mazungumzo yote yenye kumkera Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikitokea ametokea mazungumzo kwa wanafiki, kwa watu ambao hawana kima, basi hayo mazungumzo mimi Mtume sitompelekea kutokana na vile ambavyo amekereka. Muttafaqun alayhi. Hadithi ni muttafaqun alayhi. Sababu aliposema kwamba la jarama, yani kwa maana in kana la budda, kama hakuna namna labda hapo nitapeleka, lakini kama hakuna namna basi si tuyapeleka. Na huyu Dhul Khuwaisira ni katika watu ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kwamba sayakhruju min dhilli hadha, kwamba itatoka katika mgongo wa huyu, katika asili ya huyu, qaumun, watu ambao tahkiruna salatakum bi salatihim, mtakuwa mnadharau sala zenu kwa sala zao, kwa maana ibada zenu mtadharau. Yamrukuna min alislami kama yamruku sahmu min arramiya, wanachomoka haraka haraka katika Uislamu kama vile ambavyo mshale au mkuki unavotoka katika marushio. Wa qawluhu kasirf huwa bikasri as-sad almuhmala wa huwa sibghun ahmar, yani ile rangi ya ambao watu wanachovya vitambaa kwa lengo la kutengeneza rangi fulani au kutengeneza nguo iwe na rangi fulani, lakini rangi hiyo inakuwa ni nyekundu. Kwa maana akawa Mtume sallam kwa zile hasira alizozipata kutokana na maneno ya huyu bwana aliyosema, akawa amekasirika sana alayhi salatu wassalam. Wa an Anas radiyallahu anhu qala, na hadithi kwa Anas Allah amridhia amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha arada Allah bi'abdihi khairan, ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala amemtakia khairi mja wake, ajjala lahu al'uqubata fi dunya, Allah humharakishia adhabu duniani. Allah akimpenda mja anampa mitihani hapa duniani. Wa idha arada Allah bi'abdihi sharra, Allah akimtakia mja shari, amsaka anhu bidhanbi, Allah huzizuia zile dhambi zake kwamba hamuadhibu. Yani kwa maana mtu anakuwa yustadraj lahu, anafanywa istidraj, mtu anafanywa istidraj hatua kwa hatua, anaachwa. Allah subhanahu wa ta'ala anamwacha. Allahu yumli wala yuhmil, Allahu yumli wala yuhmil. Allah subhanahu wa ta'ala humwachia mtu Afanye dhulma anayoifanya, afanye madhambi anayoyafanya, afanye yani akubua atakapokubua, afanye makosa atakapofanya makosa, lakini Allah subhanahu wa ta'ala la yuhmil, hamwachi. Allah hamwachi, hamwachi, ipo siku atamuadhibu. Wa idha arada Allah bi'abdihi sharra amsaka anhu bidhanbi, Allah huzuia zile dhambi zake, hamuadhibu duniani, kwa sababu akimwadhibu duniani atamfutia nini? Atamfutia madhambi. Kwa hiyo Allah anamwacha na dhambi zake. Allah anamwacha na dhambi zake, dhambi tataraka dhunub, madhambi yanakuwa yanaendelea, anaendelea, anapata raha, yafrah bima atahu Allah, anafurahia yale ambayo Allah amempa, hali ya kuwa anafanya madhambi, hata yuwafia bihi yawm alqiyama, mpaka itakapokuja siku ya kiyama Allah anamlipa yale madhambi aliyokuwa anayafanya. Allah anamlipa, Allah anamuadhibu kutokana na yale madhambi aliyoyafanya. Kwa hiyo hii pia ni sehemu, mtu anaweza kawa katika shida, mtu anaweza kawa katika shida ya ikhwata. Akiwa katika shida, madamu yeye ni mutamassikum bidini, hiyo sio adhabu. Raithum kaifa? Mtu akiwa katika shida, madamu yeye ni mutamassikum bidini, hiyo sio adhabu. Ina maana ni dalilu almahabba, ni dalilu alkhairi, Allah anampa khairi. Imma ni kwa sababu Allah anampenda, imma ni kwa sababu kuna manzila Allah ameiandaa huko peponi, hawezi kuifikia kwa matendo yake mpaka Allah ampe mtihani. Wa imma ni kwa sababu ya nini? Ya kwa sababu ya tambihi. Kuna makosa alikuwa anayafanya, sasa Allah anampa tambihi kwamba tanabbah ayuha al-akhi al-abd, ayuha al-abd al-muslim, tanabbaha ayuha al-abd al-muslim, kwamba tanabahika na makosa yako. Kwa hiyo Allah anamuonyesha adhabu, huyu anatanabah kwamba ngoja nijirudi ili aweze kuacha yale makosa. Huyu ni kwa upande wa muslim. Ama huyu ni kwa upande wa yule ambaye ana shida, ambaye ana matatizo, ambaye anapata ibtilaa na mtihani. Ama kwa upande wa yule ambaye anaishi kwa raha, hali ya kuwa anamwasi Allah subhanahu wa ta'ala, akiwa anamwasi Allah, huyu aelewe kama kuna adhabu mbele yake, kama alivyosema amsaka anhu bidhambi, Allah anamzuia kwa dhambi zake. Na aya inasemaje? Falamma nasu ma dhukiru bihi fatahna alaihim abwaba kulli shay, walipokuwa wameacha yale waliokumbushwa, ima wakayasahau, yani kwa maana wakayaacha, wakawa hawajafanyia kazi, naona mpaka sasa wakafurahia yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyowapa. Akhadnahum baghtah, Allah anasema tukawakamata baghtatan. Mara mtu anakuja yuko pale anafurahia, hafanyi kheri, haswali, anaona yeye neema tatajaddadu neema, neema zinakuja kwa wingi. Wakati yuko ameghafilika, yaatihi malakul maut, anakuja kuchukua roho yake, anaanza kusema mali yangu kadha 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 na kadha, au anaanza kusema kwamba lau kama Allah angeniongezea muda basi la asaddaqanna wala akunanna mina shakirin, ningetoa sadaka na ningekuwa miongoni mwa watu wenye kushukuru. Hiyo haipo. Walan yuakhir Allahu nafsan idha jaa nafsuha. Naam, naam, la akunanna mina salihin, hakadha fi surati almunafiqin. Naam. Kwa hiyo mtu anakuwa ameghafilika, mtu anakuwa ameghafilika shekhe, naona kwa sababu ya kila kipato alichopewa na yeye ana maasi. Kwa hiyo mtu ukiona una kipato hali ya kuwa uko ndani ya maasi, umezama, uzinifu ni wewe, kula riba ni wewe, madisko wa ma ila dhalika, maasi mbalimbali, unatumia ile mali aliyokupa Allah subhanahu wa ta'ala kumwasi Allah, basi fahamu kwamba huko akhira utapata shida kubwa, huko akhira utapata shida kubwa. Inna Allah la yumli lidhalim, hakika Allah humwachia dhalim, anayefanya madhambi, anayefanya dhulma, anayefanya shida mbalimbali, hatekelezi yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewajibisha juu yake. Hatta idha akhadhahu, mpaka Allah akimkamata, lam yuflitu, hawezi kuchomoka. Wakadhalika akhdhu rabbika idha akhadha alqura wa hiya zalima, hivi ndivyo ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala anapokuwa anawaadhibu waja pale anapokuwa amekamata kijiji.
Au sehemu mji una adhabu, mji ambao una madhalim, kuna watu ambao wana madhambi. Inna akhdhahu alimun shadid. Huu ndio utaratibu wa Allah. Mtafurahia mko katika madhambi ya Allah subhanahu wa ta'ala, na wakamata na kukamata kwake ni kuzito, adhabu yake ni nzito, inauma. Hata yuwafia bihi yawm alqiyama, anakuja kumlipa hiyo siku ya kiyama. Wa qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna 'idhama aljazai ma'a 'idhami albala'i, hakika malipo makubwa yanakuwa na mabalaa makubwa. Kwa hiyo ukipata mabalaa, ayuha al-akhi muslim, ujue kuna malipo makubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo isbir, ufanye subira ili uweze kuyapata. Wa inna Allah, na hakika Allah subhanahu wa ta'ala, idha ahabba qauman ibtalahum, anapokuwa amewapenda watu anawapa mitihani. Faman radiya falahu ridha, mwenye kuridhia basi Allah atamridhia. Wa man sakhita falahu sakht, na mwenye kuchukia basi na Allah subhanahu wa ta'ala amemchukia. Kwa hiyo kubwa kwa muslim ni kushikamana na dini yake. Akipata mitihani awe na subira, akipata mtihani awe na subira, ili Allah subhanahu wa ta'ala aweze kumpa ujira kutokana na ile subira na ile balaa aliyoipata. Na kubwa kwa yule aliyepata neema, basi ajitazame. Yule aliyepata neema ajitazame, je, hiyo neema anamwasi Allah subhanahu wa ta'ala au anamtii Allah? Ikiwa anamwasi Allah subhanahu wa ta'ala, basi aelewe kwamba hiyo neema itakuwa ni nikma, baadaye Allah atakuja kumwadhibu kwa sababu ya hiyo neema aliyoipata. Na ama kama atakuwa kwa neema hiyo anamtii Allah subhanahu wa ta'ala, basi aendelee hivyo kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii inakuwa ni haki ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba ni jambo la kawaida Allah kumpa mtu neema fi dunya na kumpa neema fi akhirah, kwa sababu yeye ni mutamassikum bid-din, kama alivyosema katika surati An-Nahl, man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'min, akasemaje? Fala nuhyiyannahu hayatan tayyiba wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Huyu ni mu'min ambaye yeye hana shida. Man amila salihan, mwenye kufanya matendo yaliyokuwa mema, min dhakarin au untha, awe mwanamme au mwanamke, wa huwa mu'min, hali ya kuwa na iman, hali ya kuwa akida yake, itikadi yake imesalimika, ni Muislamu mwenye itikadi iliyokuwa safi. Akiwa katika hali hiyo ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, hali ya kuwa ni muslim, basi Allah anasema falanuhiyannahu hayatan tayyiba, tutamfanya aishi maisha yaliyokuwa mema hapa duniani, hatakuwa na tabu yoyote. Wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun, na tawalipa malipo yao kwa mema waliokuwa wanayafanya. Kwa maana anakuwa ana raha duniani na ana raha wapi? Akhirah. Ama yule ambaye atakuwa na tabu duniani hali ya kuwa ni mu'min, hii ni sababu limahabba, Allah amempa ili aje amlipe thawabu nyingi huko akhirah. Wallahu ta'ala a'lam, wa sallallahu wa sallam wa barak ala abdillahi wa rasulihi Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Katika hadithi itakayofuatia itakuwa ni hadithi 44 an Anas radhiyallahu anhu qala kana Ibn Abi Talha radhiyallahu anhu yashtaki. Hii ni kisa cha Ummu Sulaim ambacho inshallah tutaanza nacho katika darasa itakayokuja inshallah.